Nichukue fursa hii kumshukuru Allah kwa kunijalia kuwa hai mpaka sasa, lakini rehma na amani na salamu zimwendee kipenzi chake na kipenzi cha waumini wote wa dini ya Kiislamu ulimwenguni, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwa, ama sisi bila kupepesa macho tuna matatizo. Matatizo ni sehemu ya maisha, na matatizo, misukosuko, majanga inazidiana, na mara nyingine mtu hupatwa na mitihani mpaka akataka kutoka nje ya mstari akakufuru, ukamkuta akafanya kufuru kubwa kwa sababu ya yale matatizo yalompata. Sasa leo nataka nieleze baadhi ya mambo ambayo sayati asbabu nasru, itakuja sababu ya nusura, ya ushindi kwa kuyafanya mambo hayo. Haya mambo ni guarantee kubwa. Mwenyezi Mungu atapoza poza lile joto la dunia, mihemko, tatizo, shida, atakuondoshea dhiki na kesi ambazo zimekugubika insha Allah. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuanzia mimi mzungumzaji na nyinyi ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji pia, atusamee madhambi yetu na atuondolee dhiki na matatizo katika maisha ya dunia. Tunavyojua yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda kuombwa na hukasirika akiacha kuombwa, kwa sababu yeye ni mtoaji wa hakika. Mwenyezi Mungu huruma zake zimeshinda mpaka hasira zake. Mwenyezi Mungu msamaha wake umekuwa mkubwa na mpana kuliko madhambi tuliyoyatenda sisi kama binadamu. Kwa hiyo hakuna kinachomstaajabisha haya Allah. Hakuna haja ya kukata tamaa kwa yale tuliyoyatenda ya kibinadamu, bado sisi tumuhitaji Allah. Tumuhitaji Allah Subhanahu wa Ta'ala, na bila shaka yeye Allah kwa rehema zake na baraka zake atatufungulia milango ya kheri, atatufungulia rehema zake na neema zake kwa ukarimu wake duniani mpaka kesho akhera. Wapenzi wa ad-da'awat, kwa kuomba dua, tumuombeni Allah, tumuombeni bila kimeme. Hakuna utula, hakuna mapumziko katika kuomba. Lakini uombaji kuna dua bora, lakini pia itakiwa tuombe dua kwa masaa mengi, kwa sababu dua ni ibada, dua ni ubongo wa ibada, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na asoomba dua ni mgomvi wa Allah. Mwenyezi Mungu kakubali dua mpaka za watu waovu, anazikubali. Ataachaje kukubali dua ya wewe mja wake mwema unayemuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sasa leo tueleze baadhi ya mambo ambayo ukiyafanya unakuwa karibu na nusra na msaada wa Allah. Kwa kweli nusra na msaada wa Allah ni vitu muhimu sana. Nianze kuzungumza na mimi mwenyewe. Mimi katika vijana nasema kwa umri wangu nilopata kuishi nimepata kuwa fighter. Mimi ni mpambanaji, nimepambana vile ninavyoweza kwa umri wangu. Kwa kweli sikumbuki kwamba kuna siku nili waste time, sikuwahi kuwa na time ya kupoteza, lakini nguvu ninazokwenda nazo mbio, wallahi nguvu zile hazikufua dafu. Nilijikita kwenye mambo ya mazoezi ya viungo, kutafuta ujira kwa kufundisha mazoezi hayo, kwa sababu sisi tunajua kutreni mazoezi ya viungo kwa ajili ya afya ya mwili. Lakini pia tumejiunga na ufundi wa magari, ufundi wa viwanda, ufundi wa mashine na mitambo. Lakini pia tumefanya biashara kadha wa kadhaa, lakini pia tumeapply katika makampuni kuendesha magari, lakini pia katika Makuliyati, marhalati hizi kusomesha, vyote tumefanya, tumesomesha nasari, lakini bado na natija yake ni ndogo. Kwa hiyo ilikuwa hali ni ngumu sana. Kwa hiyo mimi nina ushahidi kwamba sikuwa katika vijana ambao wakibweteka, nilipambana, lakini wallahi katika kuingia huku kutokea kule, wenyewe wanasema unaingilia kwenye exhaust unaenda kutokea kwenye air cleaner, pita kwenye engine. Imefikia stage sasa tukasema nguvu za kibinadamu hapa zimeshindwa, wacha tumuelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wako wengi pia, wako wengi wamejaribu hichi, wamejaribu na kile, mwisho kabisa wanaona kuna mkono wa mtu, wanaanza kwenda kwa waganga kwa sababu ya kwenda kufanya ushirikina, kwenda kufanya shirki, kwamba mambo yangu yamekuwa magumu, na mtu anaona kama kweli kuna jambo, kwa sababu kila anapokwenda hafanikiwi afadhali ya jana. Sasa nataka nikuambieni kitu kimoja, njia ya maljaa wa nasru, njia ya ukombozi na kufanikiwa ni njia ya kumwomba Mwenyezi Mungu. Allah yeye ndo mkwasi asofirisika, hata atoe vipi hapunguziwi, hapungukiwi na chochote. Kwa hiyo msaada wa Allah una uhakika kuliko msaada wa kampuni yoyote, kuliko msaada wa kiumbe yoyote, wa tajiri yoyote. Kwa hiyo niseme fafirru ila Allahi khifafan wa thiqalan, kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu kwa mambo mepesi na mambo mazito. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ta'arrafu ila Allahi fi rakhai ya'rifuka fi shiddati. Siku hizo Ibn Abbas ambaye ni Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma alikuwa juu ya mnyama amepanda na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema kuntu khalfa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa nyuma ya Mtume, akanambia ya ghulamu inni uallimuka kalimati, ewe kijana, mimi nitakufundisha maneno. Yani yale maneno kwa niaba ya sisi sote yanatuhusu. Ambia ihfadhillaha yahfadhuk, mhifadhi Allah, tekeleza amri zake atakuhifadhi. Jambo la mwanzo, maamulati, amali salihat, kutekeleza imtithali awamirillah, kutekeleza amri zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inakuwa ni sababu ya Mwenyezi Mungu nasi kutuhifadhi. Man amila amalan salihan, atakayefanya amali njema akiwa ni muumini, fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba. Kwa nini asipate maisha mazuri? Kwa nini asipate maisha ya mteremko? Lakini waman a'rada an dhikri, atakayeacha amri za Allah akapuuza, falahu ma'ishatan dhanka, atakuwa na maisha magumu. Tena wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na siku ya kiyama atafufuliwa ni kipofu, kwa sababu alikuwa kipofu duniani, hakuona haki za Allah. Qala, naye atasema rabb lima hashartani a'ma waqad kuntu basira, kwa nini umenifufua ni kipofu na mimi nilikuwa si mpofu? Kadhalika ataambiwa kwa sababu tulikuletea aya zetu fanasitaha, ukazisahau, wakadhalika alyawma tunsa, na leo unasahaulika. Mwenyezi Mungu atujalie tusisahaulike. Kwa hiyo kitu cha umuhimu zaidi, lazima watu msifikirie kwamba kuifungua dunia kupitia amali utaambiwa we mtaka dunia. Jamanini, tusidanganyane. Sisi bwana, maisha yetu sisi, thumma amanu thumma kafar, bado hatujaona pawa ya zuhudi ya dunia. Kila siku tunadhukuru shida zetu, hatupati usingizi. Kila siku nafikiria huu mwaka wa 25 sina hata kiwanja mjini, na mimi ndo mtoto mkubwa, umaskini niliokuwa nao. Mwingine mke mwenyewe ndo kishandai talaka, sina maisha, maisha yangu mimi ni kutumwa, ni kufukuzwa, ni kupokewa, ni kusemwa. Kila siku tunadhukuru shida zetu. Zuhud itakiwa tuwe nayo, lakini hatuwezi kuwa kama maswahaba. Masahaba alikuwa karatasi ya pesa na karatasi ya kawaida yeye kwake sawa bin sawia. Dongo la almasi na dongo la mchanga kwake kawaida. Mimi na wewe ukiona tu 10,000 ya mtu imedondoka akili na kupagawa hapo. Tena mara nyingine ni msikitini, nafsi inakwambia ficha hiyo na mguu wako wewe, riziki mantasha hiyo, unashangaa nini tena? Kwa hiyo kupitia hali hii, ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum wa amalu salih, iko haja tupate vizuri. Haimaanishi mtu kuwa na kanzu yenye maraka, kuwa na matatizo yetu ndio Uislamu. Hakuna mpango huo. Uislamu ni kumpata mume mzuri unayempenda, ni kumpata mke mzuri mkapendana, ukapata nyumba nzuri unairidhia, ukapata gari zuri, ukapata pesa, ukavaa vizuri, ukala vizuri, ukawa na marafiki mazuri, mambo mazuri mazuri. Ndio maana hata peponi kuzuri. Peponi hakuna kitu kibovu, hakuna vitu vya expire date peponi. Huko ni radhi, huko ni neema, huko ni starehe, unaitwa naimu muqim. Tena kila ukitaja pepo usiwe khalidina fiha, huko una khuldi, huko maisha yenye mwanzo yasiokuwa na mwisho ya peponi. Kwa hiyo nataka kusema chonde chonde jamanini, chonde chonde jamanini, hakuna haja ya kudanganyana, sijui imekuwa hivi imekwenda vile. La hasha wakalla. Uhakika wa mambo lazima tuwe na good life, uwe na kanzu nzuri, uwe na maisha mazuri. Kwa hiyo jamanini, anayekuambia wewe bwana usifikirie sana dunia, dunia haina maana, muache. Adunia mazraul akhira, bila dunia pepo hakuna. Dunia ndio konde la akhira. Na wallahi mtu mwenye pesa, ile pesa pia inaongeza imani. Kulikuwa kuna hoja, tajiri mwenye kushukuru na fakiri mwenye kusubiri, nani bora? Ngoma draw. Na ni vigumu maskini mwenye kusubiri kuliko tajiri mwenye kushukuru. Watu hushukuru bana, ndio maana wasitukane matajiri. Yaani kuna watu wakishika maiki kama hizi matajiri watakoma. Ndio maisha yanaenda sababu ya wao. Bifadli amwalihim yatasaddaquna, wanatoa zaka. Ndio maana miongoni mwa watu watatu ambao watakamatwa mwanzo kupigwa kuingizwa motoni, wa mwanzo mzee mzinzi tayari, Wa pili kiongozi muongo, wa tatu maskini jeuri anakwenda motoni. Wewe huna kitu afu unakuwa jeuri kwa sababu gani? Tena mara nyingine mtu huona sifa, mimi maskini, lakini mimi maskini jeuri, mi jeuri, unakwenda motoni bwana, acha jeuri. Kwa sababu kwa ile jeuri yako hata yule mtu mwenye muuna, mwenye pesa atagawa kwa watu wote, asema watu wote wale, lakini huyu msimpe fedhuli huyu. Kwa hiyo ile jeuri yako Mtume ameona pia kuna baadhi ya riziki utazizuia wewe, mafungu ya zaka ya Ramadhani hutopata. Na si sifa ya kuomba hiyo. Sasa maisha lazima kila mmoja aombe Mungu ampe maisha mazuri. Kuwa maisha mabaya si kwamba eti ndio kwenda peponi. Usio unafikiria vitu kama hivyo. Na mawazo ni dua. Fikra zetu, kudra ya Mwenyezi Mungu inaenda pamoja na mawazo yetu. Umeelewa sasa? Yaani kudra ya Mungu inaenda pamoja na mawazo yetu. Fikiria hivyo hivyo kila siku kwamba one day yes, inshallah nitatoboa, inshallah. Mimi ipo siku nitamiliki kipando cha gharama sana. Hata mjinga asiokuwa na dini hizi future anazo.
Iko siku mimi nitakuwa na kampuni yangu. Unajua Mungu akiamua kukupa akuletei karatasi wala barua, na alopewa kishapewa hivyo. Sasa hizi fikra zisikutoke, kwa sababu fikra ni dua. Hamwamini, nikupe ushahidi. La yahzunani au la yahzununi katika qiraa an tadhhabu bihi wa an yakulahu dhi'b wa akhafu an yakulahu dhi'b. Mtanihuzunisha mzee Yakubu huyu kama mtaenda naye huyu, halafu mara akaliwa na mbwa mwitu, na nyinyi mkawa katika mambo yenu mmeghafilika na michezo. Walivyorudi, walirudi usiku wanalia, walimwambia vile vile mzee, tulienda alafu kunna nastabiq wa tarakna Yusufa inda mataina, mwisho fakalahu dhib. Yale yale ulioyasema Yusufu kaliwa na mbwa. Japo hutotuamini. Wanawachuoni wanasema mtu itakiwa awaze mambo mazuri. Mzee Yakub pia analaumiwa hapa, kwa nini awaze mabaya? Hasa kwa Mungu itakiwa tuwe na yale mania makubwa na husnu dhannu billah. Mwenyewe anasema ana ma'dhannu abdu bi, mimi niko pamoja na dhana za mja anavyonizania. Wewe hujawahi kuwaza mazuri, unawaza tu sijui nitakuja kudaiwa mwakani, labda nitaachana na mke wangu. Wewe unawaza nini? Labda nitaenda jela. Kwa nini unafikiria vitu kama hivyo? Allah wa wote sote, hakuna alozaliwa na pene wala noti wala shilingi, hakuna. Watu wote tumezaliwa uchi peku peku, hatuna mbele wala nyuma. Hakuna Mungu wa Waarabu wala Wasomali wala Mungu wetu sote, na kila mmoja ana haki ya kuishania neema ya Allah. Ndio maana la yaskhar qaumun, watu wasidharauliane. Huenda mtu Allah ndio asema akawa bora baadaye. Na maisha ya dunia ndio yalivyo. Fulani kala tajiri kaamka maskini, mwingine alikuwa maskini akafa mtu tajiri. Sasa nataka kusema sehemu ya mwanzo ni marufuku kuwaza matatizo, kuwa na fikra sahihi. Waza hivyo hivyo tu, inshallah siku moja nitakuwa na miliki ghorofa langu. Na ukimwona alopata usiseme aisee, sisi wengine tunawasindikiza. Mimi zamani bwana tulikuwa tukienda kufanya kazi za dawa Mikocheni, tena na yule bwana aloingia pale tulikuwa tukienda naye sehemu hizo. Kuna majumba Masaki hiyo, sawa, matajiri wa Dar es Salaam wako kule. Tulifika nyumba moja, yani hata hatujafikia getini tushaonwa na pale pale sauti, hey, maustadhi mnasemaje? Tumekuja kufanya tahsiri na dawa. Mbeongeni hapo hapo tunakusikieni. Tulipoondoka pale, amiri wangu mmoja aitwa Eid Mubarak akasema, Amir Sabu. Nikamwambia unasemaje wewe? Ambia watu wanaiga janna. Unajua janna sio jana, janna. Yaani watu wanaiga peponi. Umeelewa vizuri? Yani nikamwambia acha maneno, wewe unaijua pepo hiyo, utafananisha na vibanda hivi. Na mimi nikamwambia kwa hii kazi tunaoifanya na sisi vya janna tutakula hapa hapa. Alafu haya maisha mbona tutapata, amiri wangu ya kawaida. Yaani mimi nilikuwa nikimdhania Allah vizuri. Hata kuna binti zamani namtaka. Nataka kuongeza mke. Akaniletea nyodo, nikamwambia wewe si riski. Inshallah wewe endelea kuhangaika. Lakini kwa sababu mimi nataka kuoa, nitapata kilichokuwa bora kwa wewe, nitaoa na nikaoa bora kuliko yeye kwa macho yangu. So Mungu si mjomba wako kwamba umetoka naye kijijini kwenu. Allah ni Allah tu. Kwa hiyo nilimwambia yule bwana siku moja maana nilikuwa napita pale, angalia gari hiyo, nikamwambia mbona hiyo baskeli tu, yeye tunaye Allah. Nilimwambia kitu hichi, wewe jitahidi tumpate Allah, la ilaha illa Allah. Ukimpata Allah umepata kila kitu. Dhaka halawata al-iman, inna al-imana la halawa. Yule Sheikh Abdul Qadir Jailani alipopata ule utamu wa Allah, ndio yani ile Allah ile ilipoingia moyoni akajikuta ametoa yani ile raha ya kumpata Allah ile. Hizo bahari zingine ziache kwanza hizo.
Sasa nikamwambia ukimpata Allah umepata kila kitu, ukimkosa Allah wallahi umekosa kila kitu. Hakuna maskini kama mtu ambaye amemkosa Allah. Tafuteni Allah. Mtume anamwambia Abdullah ibn Abbas, ihfadhillah yahfadhuka, mhifadhi Allah atakuhifadhi, mkumbatie Allah. Yani ninakuambieni kifupi, ukiacha jambo lako kwa ajili ya jambo la Allah, Allah anakupa marataini lile jambo lako. Umeacha kazi yako, umeenda kusali. Kama hapa sisi tumefunga kamera, tulikuwa na kipindi tukaenda kusali, Allah atatupa badala ya hiyo. Yani huo ndio mpango mzima. Alafu ihfadhillaha, Mtume anasema muhifadhi Allah. Kwa nini? Tajiduhu tujahaka, Allah utamkuta mbele yako sasa hivi, utamkuta pahala mwingi sana. Utakuta wewe ingia kwa karandinga, wewe ingia huku, wewe ustazi mwache. Watu wakamatwa na kesi za ugaidi, wewe unaachwa. Umemkuta Allah mbele yako. Inna lanansuru rusulna walladhina amanu, lazima tuwanusuru mitume na wale walioamini. Nusra ya Allah inaendelea. Wa idha sa'alta, Mtume akatia msumari, ukiomba fasalillah, muombe Allah. Na leo darasa yetu mkuomba. Wa idha sta'anta fasta'in billah, ukitaka msaada mtake msaada Allah. Wa'lam, sasa tambua, zinduka, jua, fahamu, mimi na wewe, annal ummata, dunia nzima, lawishtama'ata, lau itakukusanyikia dunia nzima, ala an yanfa'uka bishai'in, wakunufaishe kwa chochote kile. Mtume asema la yanfa'uka, hawawezi ila kwa kile kitu ambacho Mungu amekuandikia. Allahumma ihdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma atait wa qina sharra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alayka wa innahu la yazillu man walaita wa la ya'izzu yu'izzu huwa Allah. Anayeleta utukufu ni yeye, anayeshusha tu'til mulka man tasha, atampa mfalme anayemtaka. Angalia hata katika dunia sasa, dunia wamemkusanyikia mfano Gaddafi, mfano Saddam Hussein na wengine wamekuwa mapresident, lakini wamekufa vifo. Hata mimi na wewe tuna nafuu. Rais wao umewasaidia nini? Walikuwa rais. Lakini kuna wengine wamekuwa gerezani, kutoka nje Allah kawapa iza, wamekuwa marais, kina Nelson Mandela. Yaani ndio mambo ya Mungu. Angalia hata maisha ya Nabii Yusuf, vice versa, kisimani, nyumba ya mfalme, gerezani, waziri malia. Angalia mambo ya Mungu ya ajabu kabisa. Sasa umma pia ukikusanyika kukudhuru wewe, hawezi ila kwa jambo ambalo Mwenyezi Mungu amekuandikia. Tena rufiatil aqlam, zile kalamu zilizoandika habari hizi zishapelekwa juu, wajufati suhuf, mafaili yamefungwa. Kwa hiyo la tazidu wala tanqusu wala yahdithu hadithan illa biqadaihi qadirun wa muqtadirun, hakutazidi kitu, hakutapungua. Sasa hapo nisikilizeni, haya mambo tushaandikiwa kuanzia huko alamil arwahi mpaka katika matumbo ya mama zetu. Kwa hiyo kama we ni wa balaa balaa tu, lakini sasa yale mafaili tuna uwezo wa kuyafungua, na zile kalamu, yamhu Allahu ma yashau wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Umeandikiwa we mafungu yako ni ya 5 tu, ni ya 10 tu, haizidi. Tuna uwezo wa kufuta tukaandika mengine kwa silaha moja tu, la yaruddu alqadar illa bidua. Mlango wa dua. Na leo nisikilizeni, kuna watu hapa mmeandikiwa wote wa motoni, waliyadhu billah, lakini kuna habari ya dua mkiifanya mnakuwa peponi. Si hadithi kudus, kullukum dhalun, nyote mmepotea, illa man hadaitu, labda yule ambaye nimempa huda, uongofu.
Nyewe wengine mlobaki fastahaduni. Kila saa ihdina sirata mustaqim. Hizo si dua hizo. Qur'ani fungu lake la 5 adua, fastahaduni yahdikum kullukum ja'i'un, nyote mna njaa, illa man at'amtuhu, labda Bakhresa, labda Bill Gates, labda. Kwa hiyo fastat'imuni, nyewe wengine lazima upige dua, at'imukum, nitakulisha. Kama uamini utapitisha ufukara. Mmoja kati ya sahaba alikufa afu akarudi, yani kama lizirai, alafu baadaye akazinduka. Ukisoma katika ile Fadhail Sadakati utakuta habari hizo. Huyu aliona malaika wakisema tumpeleke motoni, wengine huyu bwana maandiko hayakuandika hivyo, huyu wa peponi, akarudi. Sijui alikuwa Abdurrahman bin Auf, kitu kama hicho, kisa maarufu hicho tukisoma wakati tunapitia Fadhail Amali. Sasa tuna qadari, jamani, jamani nisikilizeni. Qadaran maqdura wa kana amru Allahi maf'ula, yani kuna qadari tushakadiriwa. Labda mnielewe hivi, mmoja wenu thumma yursalu ilayhi almalaku fayanfukhu fihi ruhu wa yumaru bi arba'i kalimati bikatbi rizqihi. Hilo chukua kwanza, yani kabla hujazaliwa pale kwenye tumbo la mamako, baada ya kufika siku 120, yani pale ndo unaandikiwa riziki. Hicho hicho ulichoandikiwa ndo utakachokikuta huko. Sasa hapo ni kupambana na dua. Kwa hiyo kuna watu wengine kule wanatoka tayari ni mtoto, lakini anajulikana huyu atasindikiza wenzie, atatumwa, atahangaika, hatoki. Hatoki. Na lazima uridhike na qadari. Katika nguzo za imani sita, watu'mina bil qadar khairihi sharrihi, alafu seme fa min Allah, sio fa min shaitan. Nikuulizeni maswali nyinyi mliokuwepo hapa, najua wote mtaka kutoka. Kutoka hakuji kimiujiza miujiza, na katika watu 10 anatoka mmoja, wengine mbigili na pauka. Namfanya Sheikh Haji ndio bosi wetu, naona mchezo, alafu mkali huyo, wewe nitakufukuza shehe wangu. Inshallah, inshallah, jazakallah khair. Vipi shehe, muda muda muda, usimfungulie huyo. Unaona mchezo. Sasa kama Mungu kakuandikieni hivi, tujalie tumeandikiwa ufukara, ndo tuishie madarueshi, tusharidhika na hii hali. Kwani ufikiri haitesi? Ufukara hautesi? Tesa bwana. Wewe huna mke mzuri, huna nyumba nzuri, huna maisha mazuri, wa usingizi wa sasa uko wapi? Sasa hapa Dar es Salaam, hapa Dar es Salaam mchaka mchaka, vyuma vimekaza, usione mchezo, jua linawaka tena linawakia mkoni huko. Wewe kila ukienda kwa msiba, wewe jina lako sina. Wewe kila siku sina tu, sina. Pengine mama yako akakwambia baba aletee vocha, mbia aletee wewe. Una haya wewe. Huna sasa. Mia huna. Unaenda kijijini kwenu, nauli ya kurudi mbia mama hebu mfanyie maarifa kidogo. Yaani unaenda unatoka Dar es Salaam eti mtoto wetu Saleh kaja huyu katoka Dar, watu wanachinja kuku zao, mgomba unashushwa, afu unaondoka uachi hata mia wewe. Una maana gani? Wewe unaenda kutia hasara, si bora ukae huku huku tu. Unapokelewa kwa heshima zote, kuku kachinjwa, mayai yameliwa. Unaenda kuishia tu mama nakupenda, nakupenda sana mama, itasaidia nini? Maskini weye. Na una swali balaa. Tatizo lako mvivu kuomba dua. Na hizo dua zenyewe ili zikubalike zina sharti hizi. Awalan tawaju tam, tadabbur wa tafakkur. Dua za ajabu hizo, dhikri zenyewe. Afanya nini huyu eti afanya dhikri? Siku moja Sayyidina Ali alimuuliza mtu akawa anafanya dhikri hizo. Hii Japanese feni. Subhanallah, astaghfirullah. Bwana Yanga inatisha, Yanga, Yanga, Yanga. Mnyama, mnyama. Akauliza yule afanya nini?
Anasema anafanya istighfar, ambia hiyo istighfar hakadha yahtaju istighfar. Hiyo istighfar yake yenyewe anaomba yenyewe itakiwa iombewe istighfar. Mwenyezi Mungu nsikuficheni, wallahi hapokei dua ya moyo ulioghafilika na yeye. Mimi hapa si Osman Michael bana. Njoo uniombe hata 200 kiuni uone kama nitakuelewa. Ujipange. She vipi za siku, alhamdulillah. Bana, japo una kicheko. Sheikh bana, nimeona mawaidha yako, Mwenyezi Mungu akuzidishie. Nakupenda eh. Sheikh wangu bana, asante sana. Nikaona bwana nikutembelee, unajua tena watu wakubwa je. Alafu Sheikh bwana nadaiwa kodi ya 60,000, nikasema inshallah, pengine inshallah. Nakutizama kwa jicho la rehema, Sheikh wangu hiyo 60, shika hii 40 alafu tuombeane Mungu inshallah. Asante Sheikh. Na wewe uanzie mbali. Wewe unataka 60,000 unataja ile ile, anzia mbali. Uwe mjanja, hata kuomba mtu hujui. Hujui atashuka. Sheikh nadaiwa laki rafiki yangu. Akitoa ile ile laki hiyo ni ofa, anzia mbali. Sasa unaenda Dodoma, unasema Sheikh bana nauli shilingi 40,000, anakupa 20. Hata mtu hujui kumuomba, anzia mbali. Kisha lakini hapo hapo unijie tu, Sheikh vipi? Ah, safi. Eh bwana, hebu nisaidie shilingi 40,000 bwana. Mbia sina mahali, sina. Mambo magumu. Hujajua kuomba. Mwenzio akija anatoka na mzigo, unakuta anacheka. Jamaa kanielewa, kanielewa. Wewe bwana mimi shehe naona nikaoga hasadi. Una hasadi hujui kuomba. Sasa hivyo hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, usimuombe ovyo ovyo. Wewe unaomba dua huna tawaju. Jambo la mwanzo chukua udhu, heshimu dua. Elekea kibla, ndo uelekeo wetu. Ukishaelekea kibla, tawaju tama, kata fikra zote mpaka uilete nguzo ya ihsani kwamba hapa Mungu namuona kabisa au yeye ananiona. Yaani ibada ndio inavyotakiwa hivi. Yaani ndani ya sala kama hujapata daraja la ihsani, Allahu akbar, hapo Mungu namuona, umefika mpaka Kibaha umeachia njiani. Mara ya kwanza unasamehewa, mara ya pili unasamehewa, mara ya tatu hiyo utapigwa nayo usoni, haina roho tena, inakuapiza dhayaka Allahu kama dhayatana. Sasa dua, jambo la mwanzo ili ufanikiwe, kwanza tawaju. Usimuone Sheikh Osman Michael huyu kwa mjalamba tuliopita nao na majanga. Shekhe, nilikuwa nikiomba dua nikapata hisia kama ile ya Sayyidina Abubakar aliyopata kwa Mtume. Yaani Mtume aliomba dua, Sayyidina Abubakar anamkotea kilemba chake anamvalisha, ambia Mungu kesha kujibu. Mungu kesha kujibu. Yaani mimi siku moja niliomba dua nafikiri masaa matatu, yani kwanza nililia mpaka machozi yote yaliisha. Na achaje kuomba dua, yeye Mungu ana hazina kila kitu, kajaza vyakula huko, kajaza mapesa huko, mimi sina mbele sina nyuma, familia yote niangalia. Mamangu mjane maskini namba moja. Yani niliomba dua mpaka nikapata confidence, yani hapa nikifungua macho inawezekana zimeingia hapa hapa hela. Udu rabbakum antum muqinuna bil ijaba. Sasa ufikiri faqaminu na yustajaba lakum, hiyo kuwa na yakini, ufikiri dua tu Rasulullah, alhamdulillah rabbil alamin. Yani mtu akimaliza sala tu tusali haraka haraka tuondoke. Wewe vipi? Salamu alaykum rabbana habla amin. Wewe unapata nini wewe? Unajua ofa ya baada ya kumaliza sala, kula duburu sala, kila nyuma ya sala ya faradhi dua inakuwa makabuli. Hatuombi. Yani watu wengi mutadayini, mtu ni hafidh, mtu yuko sawa, mtu ni msomi, lakini mlango wa kumwomba Allah yani uko mbali, alafu wana njaa hatari. Wao wanaomba watu tu. Yani watu Hawatambui nguvu. Laqad nasina quwwatu rabbania, tumesahau. Yani ufikiri Mungu wa fulani ndo ana Mungu mwingine? Utaajiriwa mpaka lini? Yani mtu kasoma Madina miaka 10, tena ukiambiwa kasomea tauhidi sasa, alafu anakwambia shekhe, mimi ndo nishapoteza umri hapa Madina, nitapata mwajiri. Wewe mwenye ukweli, wewe mwajiri, wallahu dhu ajrun adhim, unatafuta mfadhili, wallahu dhul fadli adhim. Sasa hiyo tauhidi yako umesoma nini? Yaani umesoma unaenda kutarajia muhindi, unahitaji nini bwana? Ushai kumuona mtu akitumikia mabwana wawili? Kuna mtu mwenye mabosi wawili, mshika mawili, mmoja uponyoka, mtumikie Allah. Lau tawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkalihi, yani tungemtegemea Mungu, lakini ule ukweli, haya maneno hayaja expire wallahi, mpaka kiyama ya maneno mabichi haya expire. Bado sisi hatujawa na tawakkali ya sawasawa, bado imani zetu sukuma twende. Imani inaponya, sijamkaliza tu makafiri kwa imani zao yake. Watu wapo makanisani na wanapasua vile wanavyopiga dua, Mungu anawapa. Usione walokole, mulokole anaomba mpaka akili inamzunguka na Mungu anampa. Pita Mbezi huko, pita Masaki, imejaa mijumba yao. Shehe akiwa kwenye nyumba tu ya matatizo akapanga basi mtaa mzima, yaani katika maisha yote wewe ndio umefanikiwa. Nenda upande wa pili uone huko. Watu wananyosha mikono wanaomba, na Mungu kategesha atakaombwe. Yaani shida yake, hutuba nzima, Qur'ani nzima, Mungu anaelekeza dua tu, watu waombe, watu waombe. Angalia fatwa za Qur'ani, yasaluna kan dhil qarnaini, wanakuuliza nani dhul qarnaini, qul, waeleze, waeleze. Yasaluna sijui anil yatama, qul, waeleze, waeleze. Yasaluna kanil khamri wal maisir, qul, waeleze, waeleze. Lakini wa idha salaka ibadi anni, wakikuuliza kuhusiana na mimi usiwaeleze, naeleza mwenyewe. Fa inni qaribu, yani alivyoulizwa mambo ya maombi kajibu mwenyewe Allah. Sharti tu fali yastajibu li, waniitikie. Nimewaita Allahu Akbar, waende. Waliyuminu bi, waniamini na waniombe. Quwwatul yaqin wa quwwatul iman, an natayaqana, tuwe na hakika. Jambo la mwanzo tawaju kwa dua, jambo la pili tafakur, jambo la tatu tadabbur. Sasa hizi dua, kuna dua za tafaul, dua za kimatendo. Tuandamize dua za kimatendo, tukiziandamiza hizi tutafanikiwa. Nitaje dua sita nifunge kikao changu. Mwenyezi Mungu aturahamu. Nikimaliza kisa yangu, kwa hiyo kama nimekupeni tu mfano, wala mimi si mbora katika wenye kuomba dua, lakini mpaka sasa hivi kuanzia ufukara wangu mpaka sasa unapata mwaka wa 20 kasoro, sina shughuli ni kuomba Mungu. Yani mimi tokea kipindi cha shida zangu, na mimi namshukuru Allah, siku moja sikufukuzwa kazi yake. Mimi nimewacha kazi bila matatizo, nikaona hapana, wacha nifanye kazi ya Allah. Kuna watu wa aina hii, hawa watu washikeni vizuri, na wapo, tupo, na kama hujaingia katika watu hao umeumia. Kuna watu kundi la mwanzo wanasema Allah ni mfanyaji na anafanyia kweli mambo yao. Imani nimetembea nayo sana. Ndio maana Mtume sallam, hiyo tamko ya la ilaha illallah, tamko la imani, kulitoa tu kwenye ulimi, kulileta mpaka hapa moyoni, miaka 13, miaka 23, miaka 11 au 13 ya Maka na miaka mingine ya Madina. Yani watoe masahaba ulimini, la upanga, la dhara, la nafaa, la khaliq, la malik, la razik illa Allah. La na illa, hizo mbili tu, ithibati na kukanusha, kukanusha viumbe, kumthibitisha Allah kwamba nughayiru yaqinuna min almakhluqi ila alkhaliq, min alamwali ila alamal, min alshahadati ila alghaibat, khabar, nadhar. Kuzibadilisha system za mioyo zetu, Kutoka katika makhlukatillah, kutoka azma zetu kutegemea viumbe, tumkimbilie Allah. Hiyo kazi hiyo hapa mita moja haifiki. Miaka 23 Mtume anahubiri. Wafikiri si itakiwa tuifanyie juhudi kiasi gani? Kwa hiyo tumemsahau Allah, na mtu yote aliyomsahau Allah kudhalilika kwenda mbele, tadhalilika. Wa umli lahum, usiwaone wale watu ambao mbona hawaswali, mbona wana pesa, hao hawajapewa, hao wamepuruliwa, ni mtego. Sanastadrijuhum min haythu la ya wa umli lahum inna kaidi, hivyo. Kwa hiyo sisi kufunguliwa kwetu ni kuomba dua, na dua za kimatendo ziombwe. Dua ya mwanzo ya kimatendo, ndugu zangu wapenzi wasikilizaji wa darsa hii, jambo la mwanzo, tendo bora kabisa, at'im jai'an. Jitahidi sana hiyo system, at'im jai'an, mlishe mwenye njaa, lisha watu, kirimu watu, wape watu vyakula. Mimi nikwambieni kitu kimoja ndugu zangu wapenzi, yani mimi nasema kwa kuhamasisha mnielewe, kwa sababu mimi ni yakini juu yenu. Hapa mkweli kila Ijumaa twala hapa. Hili jambo la kulisha watu huu mwaka wa 20 sijasimama nalo. Sisi tumezoea watu kulishwa markazi tu. Wale watu wanaoleta markazi mpaka leo watafuteni, utakuta ndo wenye mali. Sijui mara masonara, sijui wanauza nini. Si tumezoea tu zimekuja mbuzi tuchinje tule. Wana mambo yao, mambo yao kutengeneza dunia yao, wanafungua viwanda Wahindi wanalisha watu, Waarabu wanatoa sadaka. Wewe mtu kama Sheikh Salum Bakhresa ufikiri analisha watu wangapi? Mjuzi nimeenda msikiti ule sijui wa wapi kule mjini kule Msasani. Naambiwa watu hapa wanakusanyika, hata Bakhresa na Saligi hapa watu wanakuja kutasadaka hapa. Anatoa. Toa upate. Asili ya Uislamu ni kutoa, sio kupokea. Watu wengi tumekaa ile kupokea. Mtume ndio anasema yadul ulya, mkono wa juu ule, yani unaotoa, khairun min yadisu, bora kuliko ule unaopokea. We toa. Na hii system ya kutoa si ya tajiri fulani. Sasa unakuta jambo la mwanzo kabisa, zamani mimi, umesikia Sheikh Abdul Latif, watu wanajua hivi Sheikh, kuna baadhi ya mashekhe siwataji, kila leo walikuwa akija hapa tunakunywa chai asubuhi, hata wewe unajua. Umeelewa vizuri? Yani hapa ilikuwa kila yani ilikuwa namwambia Mauzaifa, Mauzaifa fanya mpango. Leo na wazee kutoka Kiwalani, chai yangu ya asubuhi nile na wao. Pamoja na vurugu hizi za Rukia unavyoziona. Satis wote wale. Sijui nani hakufika hapa. Wazee wetu wale wengi tumekuja tunakula nao pamoja hapa. Mashuraimu wewe, leo chai ya asubuhi wewe. Jiandae mapema, wakija wasichelewe. Lengo na waita tule tu. Angalia huo ubize juu, kuna nyomi imejaa watu wanahitaji dua na rukia. Lakini kuna wazee nimewaita tule. Juzi tumetaja majirani au mjumbe wote hao. Shakuja kula hapa. Walemavu wa macho kila leo na kesho, na viwete mimi nimekaa nao, nimekula nao. Naletewa safu za mayatima naagiza nije kula nao. Sasa ile inafungua sana mikono, watu hawajui. Watu wataka kuona tu kituo fulani kinalisha vyakula. Tena mtu anasikilizia anaenda kuswali msikiti fulani, unafuturisha shekhe iftari bure, hadi iftari nzuri. Wewe unafuturisha lini? Basi anayekunja hapati. Ila sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatoa mpaka alichokuwa nacho yeye, anabakia sifuri ya daini. Ifikie na wewe. Sasa hapa kwa Sheikh Michael tumepewa shilingi 5,000 10,000. Sasa hapa kwenye mimi natoa nabakiwa na 2,000. Toa, wewe bakiwa na 2,000. Allah anakupa mara 10 yake. Yaani kuna watu wanaona mimi sistahiki kutoa, hata mzazi wake ampi. Yaani kuna watu unaona hivi, na nakwambia kadri unavyozidi kujiseti kupokea ndo unapoteza kabisa. Lakini mtu aliokaa vizuri, hata huyo Sheikh Othman Michael mwenyewe kama ni bosi wake ana uwezo wa kumtunza, kumpa. Unashindwaje shekhe, vipi?
Salama habibi, nimekununulia matunda bwana. Si unanielewa? Ah, shekhe bwana usijisumbue. Hapana, wajibu bwana, matunda bwana. Yaani wewe hutakiwi kuacha kumkirimu yote, hata Bill Gates mkirimu. Ile sifa tu Allah ndo anataka. Hii aya hatuielewi sisi. Wala yahudhu ala ta'amil miskina. Sasa wewe hebu niambie leo umemlisha nani? Sayyidina Abubakar, mimi leo nimelisha, namshukuru Allah, nimelisha, alhamdulillah, nimelisha. Nashukuru. Na nasema kuhamasisha. Sayyidina Abubakar anaamka asubuhi, Mtume anauliza, nani kamtembelea mgonjwa? Asema ana ya Rasulullah. Nani kamlisha maskini? Mimi ya Rasulullah. Mambo matano asema hayakusanyiki kwa mtu akifa peponi. Wewe umemlisha nani? Si leo, tunakupa mwezi mzima. Hakuna mtu hata ulomkirimu. Kinaingiaje? Kinaingiaje? Unafunga milango mwenyewe bwana. Acha mambo yako bwana. Au sema maisha magumu. Yatakuwa magumu kweli? Alafu saba wenzio wanaolisha hana hata 200. Yule Yusuf yule pale. Tena hii tabia kama aliacha aendelee nayo. Yule bwana yule. Alikuwa ana sifa yule. Namjua mimi rafiki yangu wa siku nyingi. Yaani yule alikuwa anatoa mpaka mavazi yake anakupa tu. Wala haangalia amekushiba. Si ametembea zile njia za dawa za kiimani ikramu. Hana kitu anakukirimu, anatoa. Lakini na mimi nina ushuhuda, nishamlipa. Na Sheikh Jafar tushaenda kunywa chai kwangu, nakumbuka yote. Yaani mimi nikitizama hapa sikumbuki nani sijamfanyia takrima, sikumbuki hiyo habari. Nimekirimu kwenye elimu, nimekirimu kwenye ujasiriamali, nimekirimu kwenye vyakula, nimekirimu kwenye mavazi. Mimi niko tayari, ndoa hainihusu, nitaacha wangu wasiokuwa wangu, nitamsimamia. Nitamkumbatia adui yangu, nitamkumbatia rafiki yangu, lazima nisimame naye. Allah ananiachaje kwa mfano? Sasa watu wanajua mimi nasimama nao, naongeza. Mimi kuna maneno nayafanya. Kuna mdogo wake huyu hapa Sheikh Ustadh Mujahid. Basi tukaona, ambia da Sheikh, kwa hali wewe ufilisiki. Nikamwambia kwa nini unasema bwana maneno haya? Kwa nini unasema hivi? Ambia ah, wallahi ufilisiki. Nikamwambia kwa wewe ukiingia kijiji chetu kinaitwa Mvumoi, ukiingia basi kila mtu kacheka. Yaani ndio ilivyo. Yaani mtu amekosa kosa basi 5,000, 10,000. Nikamwambia ndio maisha. Na ninatamani kufanya zaidi ya hivi. Na nilishawahi kuwaambia, yani kama ninaenda kijijini nikitoa milioni 10, wallahi nakuja kupokea milioni 100 muda mchache, hauna hata taarifa. Uradi wangu, yani vile watu wakifurahi kule lazima mambo yanatengenezeka. Anfiqu tuta, toa upewe. Ila kwanza at'imu jai'an, mpe mlishe mtu mwenye njaa, utafanikiwa sana. Lakini jambo jingine muhimu, kuunga kizazi. Kuunga kizazi. Sheikh Saleh ndugu yangu wa kuzaliwa, niko naye. Kuna Ustadhi Haji ndugu yangu wa kuzaliwa, niko naye. Na wengi tu humu ndugu wa damu. Kijana wangu pale yule kule, yule Abduli kule, mwanangu yule, wote niko nao. Yaani hapa ukitafuta kwa haraka watu 10 au zaidi ya 10 wale wa kindugu nao. Yaani mimi wote akinipigia mtu tu simu, ya akhi nakuja, njoo njoo, hata siangalie project tunauza nini, tunapata nini. Yaani akija tu nasema huyu kaja kama anakuja kumpa laki, basi mimi Mungu ananipa hiyo laki mara 10. Umeelewa sawa sawa? Njoo ya akhi, we njoo, njoo bwana wewe. Unachaje kuja? Na ndugu akifarikiana na mimi akiondoka, najua punguzo linakuja. Huu udugu, sisi udugu wetu unaitwa wa Mzee Salehe Mngazija Hoza. Iko kubwa, inaniombea dua sheikh. Mpaka watoto wa huyu wananiombea dua bila yeye kujua, kwa sababu yeye si niko naye hapa. Naachaje kupata dua kwa mfano?
Yaani haya ndo ukisikia fastabiqul khairat au falyatanafasil muta, ndo hivi Sheikh. Mfano mama yake Haji, mfano Haji ni brother yangu. Maana sawa, yeye ni brother yangu. Kwa hiyo mfano akija mama yake, basi yeye ni mama yake, ana haki ya kumkarimu zaidi kuliko mimi, lakini mimi nitashindana naye kwamba nitajitahidi mama yake mimi nimridhishe kuliko yeye. Allah ananiachaje kwa mfano? Si mnanielewa? Wewe ndugu yako nao unawapa thamani au kuwasema kila kukicha, wamejaa misifa na wafanikiwi mwaka huu na watakufa wote. Yaani itakiwa ukimpata ndugu, yani yule ndugu akihisi kukutana na wewe ajihisi inshallah, hata bila kuomba sitotoka mikono mitupu. Usiwe mtu wa visasi, mtu wa maajabu. Ambia nikipitana naye yule Michael atanipa tu chochote, haniachi. Umeshakuja na vigari vyako, mtu atakuja kusalimia nyumba hii kweli? Yaani wewe ndo usisubiri kuja kusalimiwa, nenda mapema. Jamani kwema, hapa mnaendeleaje? Na siku kiaga lazima kila mmoja umpe neema, wafurahie ule uwepo wako. Yaani kuna vitu Allah anakuzidishia, watu hawajui. Kwenye tawadhu kuna siri nyingi sana. Si kwamba ndugu ndo wako imara, matatizo hayapungui. Usiangalie, yani ukiangalia umefeli. Ukiangalia yale, na kila mmoja ana uwezo wa kufanya hivi. Kuna mtoto mmoja atafanikiwa, Allah amwezeshe. Mdogo wake huyu hapa, yeye mwenyewe ni talaba, ni mwanafunzi, lakini hujibebesha baadhi ya majukumu hata yamuhusu. Mara anakaa na fulani, anapambana, akambia usiseme pambana na usiwatupe, hata kama watakuponza ulale njaa, potelea pote, lala njaa. Lakini kama una mdogo wako, kama wewe mshike, usiangalie kwa macho ya nyanya, piga mahesabu baada 2020, miaka kadhaa utakuwaje? Utakuwa mtu mwingine, itakuwa historia hiyo. Na hivi ndio ilivyo. Ili jambo la pili, tafuta ndugu. Hili jambo muhimu sana hili. Jambo la tatu, nashukuru Mungu, hili nalo na miaka kama 20, qiyamul layl. Watu wengi ni maneno tu, hawasimami usiku. Kwanza ni ibada ngumu. Vijana wangu nao hapa wengine hawatosimama, si wasemi mpaka walipwe. Ile sadaka ikuwepo watakuja. Na mimi nalipwa na nani? Hawazinduki. Si mshanielewa? Hawazinduki na mimi nalipwa na nani? Baada mtu ambaye shekhe kiamu. Umeelewa sawa? Hii kiamu mimi nasemaga mimi ndo mwenyewe, hao wananisaidia. Wakitoa machozi yao Allah ananipa mimi, kwa sababu mimi ndo musabbib kiamu. Hichi nina asili nacho. Ambona sasa hivi nina mke zaidi ya mmoja bwana. Na mke mweupe, na mke mweusi, na mke labda mwekundu, tajua mwenyewe. Si ndio kipindi cha kuexplain na wanawake hiki? Na waacha. Twendeni mkasimama kiamu. Hamtaki, laleni. Mwanaume anaenda kuongea na Mola wake. Sayati asbabu nasr biqiyami llail. Hakuna mjadala. Usiku. Basi hivyo unavyosikia usingizi wewe na mimi hivyo hivyo. Lakini hizi hali hizi Mwenyezi Mungu si mchezo, ukipinda naye anapinda hapo hapo. Sasa hizi zote tunakuza zile kadari. Hasa kwa mfano mtu kama mimi Michael, mimi hapa. Mbona sina hata sababu ya kufanikiwa? Kwa sababu huyo mamangu mwenyewe masikini, sisi hata nyumba tulikuwa hatuna. Nyumba akajenga mwanamke. Choo kimebomoka pia kimetushinda. Mpaka siku za tafrija zile za sikukuu watu hupika wali, sisi tupika ugali, tena ugali wenyewe wa muogo mweusi. Mama mtu mzima analia kwa sababu hawezi kutufurahisha watoto. Alafu walotangulia mbele hamna hata brother kwamba atanishika, wote wanasema mademu, si watu wa kuolewa. Mara huyu kafanya kazi sijui ya ndani kafukuzwa, mara kachomwa moto, mara alimradi hawaeleweki. Sina asili kwamba kwetu kuna msomi mmoja atanishika, hakuna hiyo habari. Na hata lilivyokuja daa hakijaeleweka. Lakini nakumbuka Kwanza kabla sijabaleghe wala sina dalili ya baleghe, sijai kuacha kipindi cha sala mpaka leo. Hii ni alama hii. Si yule mmoja ambia hivi, wewe una nini? Yasema nikifika kwa Allah nitamwambia Allah, mimi sina mambo makubwa mengi, lakini mafatatni takbiratul ihram, haijanipitapo takbira ya kuhirimia sala miaka 40, ili nitamwambia Allah sala ni jambo kubwa. Mmoja wema anasema hivi. Sasa Othman Michael kabla hana alama ya kubaleghe, yani kabla sijaanza kuandikiwa madhambi, sijaacha kuswali mpaka leo. Sasa hivi nina umri wa miaka 36 sasa, sijawahi kuacha kuswali. Na nia hiyo sina. Na hapo naingia baleghe. Kwanza namshukuru Allah kwa sababu ni rehema yake. Sijawahi kupumzika qiyamu laili kabisa, yani sijawahi kabisa. Yani sijawahi, yani mpaka leo ndio mwendo, mpaka jana ninavyokuambia na mpaka leo. Nalalaje kwa mfano sasa? Mamangu mwenyewe mimi ndio mumewe, mimi ndio kila kitu. Alafu mtoto mwenyewe wa mwisho mdogo. Alafu nimekuwa na majanga, matatizo kibao, mara naumwa. Ni mchezo nini? Sasa Allah yupo. Na Allah zaidi ya baba, zaidi ya miradi, zaidi ya nani. Hakuna kusema oh si baba mi yatima, yatima yatima peleka huko. Kina Imam Shafi wote walikuwa mayatima, angalia wanavyotisha duniani. Wazazi wamesimama vizuri na wao wakakamata. Sasa wewe utakuwa hafidhi, hafidhi gani wewe? Kifua chako mara kipo juu ya mwanamke malaya, si utafuta balaa tu wewe. Tafuta balaa tu. Na Allah anayejua anavyomkamata. Wewe muone Allah. Inna batsha rabbika la shadid. Mbona watu wa motoni wanajua na watu wa peponi wanajijua bwana? Yaani kuna watu hawana furaha, lakini sababu ya kukosa hivyo hakuna. Yaani kuna mambo lazima ukaze. Kuna mambo linakuja joto kwamba hapa ni feli. Mimi sijifagirii kuoa mwanamke sijui Mwarabu, sijifagirii. Wala sisemi kwa sababu hata hao Waswahili ni wanawake, lakini najifagiria kwa jambo moja tu, kwa sababu imetokea pahala nimebanwa mbavu, mwanamke mzuri wa kabila hiyo kanitaka kufanya machafu, niko mimi na yeye tu na Allah, nikafaulu nikamwacha, na pengine ndo choice zangu, nikamwacha. Yani moyo wangu ulijiambia nikiacha Allah atakuja kunipa zaidi ya huyo, na ikawa hivyo hivyo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi imani yangu ningeteleza pale nisingepata. Watu si kwamba nasema oh sijui umewa Mkuraishi. Hayo Mkuraishi huyu sio kama Mkuraishi mnavyofikiria nyie, kwa sababu kaja ni zawadi kutoka kwa Allah. Usitake mpaka tuanze kufunguka mengi bwana. Kwa hiyo ukimpata Allah umepata kila kitu. Kuna watu wanaosema sasa Allah ni mfanyaji, kundi la mwanzo, na kweli Allah anawafanyia mambo yao. Itakiwa wote tuwe na imani hiyo. Na kuna wengine Allah mfanyaji, lakini bwana na kijisababu. Wengi tumejaa hapa. Tutoke hapa kwenye maal asbab, twende kwenye Allah ni mfanyaji. Na kuna wengine ndio washirikina, Mungu mfanya, lakini bwana bila mipango bwana, hao wamefeli. Ndio hizo kasas nyingi ndani ya Qur'ani, mara mtu katembea juu ya maji, mara moto haujamuunguza Ibrahimu, mara kisu kimekataa kuchinja. Hizi ni tadhkira ili mkumbuke tu, mara huyu kazaliwa bila ya baba, kwamba Mungu yote anaweza. Pona kwa imani yako, muombe Mola wako. Wewe mtu mmoja Muhindi anaomba hela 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 hela, mara akakosea, Allah Allah, ambia mpelekeni, mpeni. Ambia Arabi alikuwa akiomba jiwe kakosea, ambia kwa sababu kakosea kanitaja mpeni. Je, ukiomba kudhamiria? Kwa hiyo jambo la pili, unga kizazi. Jambo la kwanza lisha, jambo la pili unga kizazi, jambo la tatu qiyamul lail, jambo la nne kuna alosababisha yote haya kujulikanwa, nuru ya ulimwengu, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jipinde kumswalia. Na hapa niweke nukta moja nifunge maneno. Mimi ninaye mtoto enzi hizo, nina mtoto wangu mdogo anaitwa Sudais alikuwa wa mwisho. Kwanza na mtoto wa kwanza alikuwa akiitwa Shuraim, huku kwa mama mwingine, lakini kuna watoto kwa mama wengine. Lakini huyu mke wangu huyu wa mwanzo ana mtoto aitwa Shuraim, mtoto wa pili anaitwa Thuwaiba, sawa sawa eh? Mtoto wa tatu anaitwa Sudais. Hao watoto wadogo. Halafu familia hiyo alikuwepo mimi, alikuwemo mama yangu na mke wangu. Hao watoto wadogo wadogo, kama huyu Sudais wa radhii ananyonya. Basi nikasema safari ya mafanikio hainihusu mimi peke yangu, na watoa wote mpaka vile vitoto, naambia tunakaa hapa mpaka tunamsalia Mtume mara 2000. Huu ni uradi wa kila ikifika saa 11 lazima hapa tufanye uradi huu. Basi mke wangu ananiambia, baba fulani, watoto washachoka. Nikamwambia hata wasichoke, watakuja kuishi maisha hawajategemea. So kila siku alfajiri naamka na mtoto wangu mdogo huyo Shuraim, nampeleka shule kwenye daladala, mtoto mpaka anatapika ule msongamano. Yaani mimi naona huruma, akifika shuleni amechoka, sema huyu atapata elimu bora kweli huyu. Mimi mtu mzima niko hoi taabani huyu. Siku nyingine nishachoka, ambia ndugu yangu hajipeleka. Mtoto akirudi mweusi. Basi kila siku namwambia, muone ile sala tuloifanya ile, hutochapwa na mwalimu. Alafu unaona likipita gari, si ndio yale mawazo nilokuambia? Nakwambia haya magari angalia hesabu. Yaani niko na mwanangu ndani ya darasa. La kwanza la pili. Nikamwambia unataka tununue lipi? Lile baba kubwa kubwa. Nikamwambia lile kubwa kubwa sasa wewe mzee ile skeni utaendaje nayo shule mzee? Ah, basi hili. Basi akionesha ambia Mungu niafikishe iwe dua yake, watoto hawana madhambi hawa. Basi yote yale mambo kiilahia. Kweli nilisema na vitu hivyo si dua bwana. Siku moja nilikaa kwenye mswala, wallahi. Ni juzi nilikuwa nikiwaambia watoto wangu, kuna nyumba mmeiona tu kwenye klipu, nyumba ina swimming, ina magari mazuri. Nikaita wale wanangu nikamwambia inshallah, yani tunapanga kumdhania Mungu vizuri, mtapata nyumba hii itakuwa na swimming pool, mtaogelea, mtafurahi, afu hii gari. Sasa nikamwambia mtakuwa hii gari hii itakuwa ya fulani na hii ya fulani na hii ya fulani. Sasa wanangu, tuongezeni kumswalia Mtume, twende pale baba, tutapata. Yamekuja bwana, yamekuja. Apite tu hapa uulize jana niliwaambiaje. Kila siku nawakumbusha, unakumbuka tuliomba? Na akiwa hasali niambia unataka turudi yale maisha ya shida. Kwa hiyo nataka kusema, kuiambia jamii, Othman Michael huyu amepigana alivyopigana, lakini kilichomchomoa wallahi ni hizo dua nilizokutajeni, hamna chingine. Hamjaelewa, subirini jini ashuke mbinguni ajeni kukuambieni maneno haya. Wallahu waliyu tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.